Tabora, karibu Toronto.
Hatimaye kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Tabora cha robo ya kwanza 2023-2024 kimemalizika rasmi, ambapo pamoja na mambo mengine muhimu yaliyoazimiwa na waheshimiwa wa madiwani hawa kutoka kata zote 29 za manispaa ya Tabora ni usimamizi wa swala la usafi wa mazingira kwa wananchi wote kama linavyotolewa maelekezo ya utekelezaji na mstahiki Meya Ramadhani Kapela ambaye pia ni diwani wa kata Isevya.
Kwa hiyo tushirikiane katika kata zetu. Haiwezekani mtu mbele ya nyumba yake kwenye msingi kwamba manispaa ije mtolee uchafu. Haiwezekani. Haiwezekani mtu mbele ya nyumba yake akupalia majani mpaka aje aambiwe na manispaa. Kwa hiyo watendaji wa kata pamoja na sisi waheshimiwa madiwani, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, tukubaliane kwamba kipaumbele cha manispaa ya Tabora ni usafi, na yoyote atakayekuwa anakiuka maagizo na maelekezo, kwa sababu sasa ni maelekezo ya rais, achukuliwe hatua za kisheria, apigwe faini 50,000, haeleweki, apelekwe mahakamani. Tupate watu wachache wa sampo, ili mtu jani likichomoza mbele ya nyumba yake aende akapalie. Haiwezekani mtu kupalia kwenye nyumba yako mpaka uhimizwe. Ndio ile Mheshimiwa Rais alisema watu tumeendelea kuwa na deko, kwamba tunadeka sana. Kwa hiyo sisi tuingie kazini kwamba tusimamie usafi.
Aidha, kupitia kikao hiki waheshimiwa madiwani wanatoa baraka zao zote kwa wananchi wao kuendelea kulima mazao mbalimbali katika maeneo yanayowazunguka kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa, hususan katika kipindi hiki ambacho mvua za masika zinaendelea kunyesha.
Lakini kuna swala la mvua ambalo la mwisho ambalo linaendelea kunyesha katika nchi yetu na mkoa wetu. Nimekuwa napata maswali mengi kama mstahiki meya, maana msimu uliopita kulikuwa na mkanganyiko kwamba watu walime au wasilime, watu walime mjini au wasilime. Mazingira yetu ya manispaa yetu na mazingira ya wananchi wetu, tunakubali kabisa wanapolima kuna baadhi ya sehemu wanapunguza njaa na yale mazao ni ya muda mfupi. Kwa hiyo kupitia baraza hili tuwatangazie wananchi katika maeneo yao walime, wasisumbuliwe na mtu yoyote. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru sana na kikao nimekiahirisha. Asante.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.